Mpaka mahala paitwapo Golgotha, yani fuvu la kichwa. Endelea.
Wakamsulubisha.
Wakampa mvinyo aliyopewa manemane asipokee, wakamsulubisha. Sasa aliyesulubiwa kule msalabani Simoni, sio Yesu. Na kuthibitisha kwamba yule aliyesulubiwa msalabani sio Yesu, Luka 24:13.
24:13. Na tazama, siku ile ile watu wawili miongoni mwao walikuwa wakienda kijiji kimoja, jina lake Emau, kilichokuwa mbali na Yerusalemu kama mwendo wa saa 2.
Endelea. Endelea.
Nao walikuwa wakizungumza wao kwa wao habari za mambo hayo yote yaliyotokea.
Endelea.
Ikawa katika kuzungumza na kuulizana kwao, Yesu mwenyewe alikaribia akaandamana na wao.
Ndiyo. Akafanyaje? Endelea.
Macho yao yakafumbwa wasimtambue.
Asifanyaje? Shikilia hapo hapo andiko. Tunapata ya kwamba kuna watu wawili walikuwa wanaenda katika kijiji kimoja kinachoitwa Emau, na katika hali ya kwenda Emau walikuwa wanazungumzia habari ya mambo yaliyotokea Yerusalemu. Sasa bahati mzuri naye Yesu akajitokezea. Katika kujitokezea Yesu, Yesu akashangaa, akawauliza, jamani, ni mambo gani haya mnayozungumza hali ya kuwa nyinyi mnatembea? Walisemaje?
Akawaambia, ni maneno gani haya mnayosemezana hivi mnapotembea?
Endelea.
Wakasema, wakasimama wamekunja nyuso zao.
Ndiyo.
Akajibu mmoja wao, jina lake Kleopa, akamwambia, je, wewe peke yako umgeni katika Yerusalemu,
Ndiyo. Tulia. Basi katika yale mazungumzo yaliyozungumzwa, Yesu aliwauliza kina Kleopa, ni mambo gani huko mnazungumza wakati mnatembea? Basi Kleopa kwa kunja nyuso zao, kwa kumwangalia kwa hasira, wakamuuliza, je, yani kumaanisha wewe peke yako ndio mgeni hapa Yerusalemu, hata hujui aliyotokea hivi majuzi? Mambo gani yalitokea? Endelea.
hata huyajua yaliyotokea humo siku hizi?
Endelea.
Akawauliza, mambo gani? Wakamwambia, mambo ya Yesu wa Nazareti, aliyekuwa mtu nabii mwenye uwezo katika kutenda na kunena mbele za Mungu na watu wote, tena jinsi wakuu wa makuhani na wakubwa wetu walivyomtia katika hukumu ya kufa, wakamsulubisha.
Ndiyo. Angalia, anayehadithiwa habari hizi ni Yesu mwenyewe. Amejitokeza, yuko miongoni mwa wanafunzi wawili wanaokwenda katika mji wa Emau, tena walikuwa si maadui zake. Angalia, Mungu alimbadilisha sura, akambadilisha sura wasimtambue Yesu. Je, kwani Mungu alishindwa kubadilisha sura kwa maadui wasimshike? Ndio unaona kwamba Kleopa na wenzake wanashangaa, huyu ni mgeni Yerusalemu, asijue hata habari. Yaani Yesu hana hata habari kama kuna mtu alisulubiwa. Lakini ndugu zetu wanasema, oh, Yesu kasulubiwa, kafa msalabani, baada ya siku tatu kafufuka, akatubebea dhambi zetu, hali ya kuwa hakuna maandiko katika Biblia inayothibitisha kwamba Yesu kafa. Na kama ipo, meza iko wazi, ni pasta, ni padri, ni shemanzi, meza iko wazi pale. Kwa hiyo tunapata kuona kwamba maandiko yameeleza wazi kinagaubaga Yesu hakuuawa, na njama za kuuawa Yesu tulizipata ni njama za watu. Na katika hali hii tunapata kuona Yesu anasema yeye hatakufa. 7:33 Yohana
Saba ngapi Yohana?
33.
Inasema hivi mwalimu,
Yesu anasema hatakufa. Hebu mara ya mwisho, Waislamu wangapi mkono juu? Haya, barakallahu fikum. Wakristo wa kweli? Wakristo wapo jamani? Wakristo yaani mtu mmoja tu asijitambua ndio Mkristo pekee yake yule, wote Waislamu. Haya,
7:23.
7:33.
7:33 inasema hivi. Basi Yesu akasema, bado kitambo kidogo nipo pamoja nanyi, kisha naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka.
Ndio. Ndio.
Mtanitafuta wala hamtaniona,
Mtanitafuta wala hamtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja.
nami nilipo ninyi hamwezi kuja. Basi Wayahudi wakasemezana, huyu atakwenda wapi hata sisi tusimuone?
Maliza.
Ati atakwenda kwa utawanyiko wa Wayunani?
Tulia. Yesu anamwambia bado muda kidogo nipo pamoja nanyi, kisha mimi naenda zangu kwake yeye aliyenipeleka. Mtanitafuta ili mtake kuniua, wala hamtaniona, nami nilipo nyinyi hamwezi kuja. Kumaanisha pale atakapokuwa Yesu hakuna yeyote atakaweza kumfikia, yani bimaana atapaa mbinguni. Na Qur'ani inasemaje? Qur'ani 458 148.
148.
Na kwa ajili ya kusema kwao sitamuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Bali wanasema ngapi hapo?
Bismillahirrahmanirrahim. 157.
Na 8 sasa teremka.
8. Bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hikma.
Ndiyo. Baadhi Mwenyezi Mungu alimnyanyua kwake, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na mwenye hekima. Yaani Mungu alimnyanyua Yesu, Mungu alimuinua Yesu. Sasa kama Mungu alimuinua Yesu, kumbe Yesu hakufa msalabani wala Yesu hakusulubiwa. Na kusema kwamba msalaba ni damu, yani msalaba inasafisha ama damu inasafisha, haiwezekani katu ya kwamba damu iweze kusafisha. Je, chukua shati yako nyeupe, tumbukiza kwenye damu, alafu anika kwenye jua uone kama itakuja kung'ara. Kinachong'arisha ni maji. Sasa kusema kwamba wewe umesafishwa na damu ya Yesu haiwezekani kabisa. Ndio maandiko yanasemaje? Kuna kuokoka baada ya wewe kuamini damu na msalaba au kifo? Maandiko yanasemaje? Petro wa kwanza 1:5. Petro wa kwanza 1 mstari wa 5. Petro wa kwanza 1 mstari wake ni wa 5.
Petro wa kwanza 1 mpaka 5 mwalimu. Ati Petro. Petro wa kwanza 1:5 inasema hivi: Petro mtume wa Yesu Kristo,
Petro wa kwanza 1:5.
nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani,
Nanyi mnalindwa na Mungu kwa, yani mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani. Endelea.
hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndiyo. Nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu katika njia ya imani ama njia ya amani, ili mpate wokovu utakaofunuliwa wakati wa mwisho. Kuokoka ni wakati wa mwisho, sio sasa hivi. Na Qur'ani ikasemaje? Qur'ani 2:21.
Enyi watu, Bismillahirrahmanirrahim.
Ndiyo.
Enyi watu, mwabuduni Mwenyezi Mungu aliyewaumba nyinyi na wale wa kabla yenu, ili mpate kuokoka.
Enyi watu, mwabuduni Mola wenu aliyekuumbeni nyinyi na wale wa kabla yenu ili mpate kuokoka. Kwa hivyo tunapata kuona kuokoka kupo wakati wa mwisho, na ndipo tunaona ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweka janna na akaweka nar. Kwa hivyo yote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu atamwepusha na moto wa Jahannam akaingia peponi, basi yule ataweza kusema ya kwamba yeye kaokoka. Kwa hivyo wewe ukisema umeokoka hapa duniani, hakuna maandiko yanasema kaokoka. Na ndipo tunataka wale mapasta wenye kuzama katika maandiko watuambie wameokoka wapi. Hakuna. Hakuna. Hebu kama wewe Mkristo nyosha mkono juu. Mkristo wa kweli. Mkristo yupo? Mkristo hakuna. Wewe Mkristo eh? Asante sana. Kwa hivyo leo somo langu ama somo langu limekuwa fupi. Mama yake alikuwa anaitwa Mariamu, si ni kweli?
Kweli.
19:16 Qur'ani. 19:16 Qur'ani. Hebu sikiza hapo. Ushawahi kuona Qur'ani ndugu yangu? Hebu chungulia hapo.
19
Alafu meza iko mbali na yeye anachungulia kwa mbali sana.
hapa inasema hivi:
Ndio.
na mtaje Mariam, yani Mariamu kwa Biblia, na mtaje Mariam kitabuni humo, alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Ndio. Ndio. Mpe. Mariamu alipojitenga na jamaa zake alienda upande wa mashariki wa nyumba gani?
Msikiti.
Msikiti. Msikiti wanaenda watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Mariamu mamake Yesu alikuwa dini gani?
Islamu.
Na Mariamu alipokuwa anavaa mavazi yake alikuwa kama ya watu gani?
Waislamu.
Hapa unaona kina dada wa Kiislamu ukiangalia walivyovaa. Wanavaa vizuri vibaya?
Vizuri.
Mariamu alikuwa anavaa hivyo nguo ndefu, sawa eh? Lakini leo ukimwangalia Mariamu wa sasa hivi amevaa trouser imemkaza, kweli si kweli?
Kweli.
Sasa Mariamu mwenyewe alikuwa anavaa mavazi marefu, alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa msikiti kule Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Yerusalemu. Ushanielewa? Sasa ikiwa mama alienda kwa msikiti, mtoto atakwenda wapi?
Msikiti.
Mpe huyo. 4:23 Mathayo. Malezi huanza na mama nyumbani. Ukimwona mtoto mtundu basi jua angalia nyumbani kuna kaje kule. Teremka.
4:23 Mathayo.
Inasemaje?
Hii inasema hivi
Teremka baba.
Naye alikuwa akizunguka katika Galilaya yote, akifundisha katika masinagogi yao na kuihubiri habari njema ya ufalme.
Mpe. Yesu alikuwa akihubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika majumba au katika jumba linaloitwa sinagogi. Kweli si kweli, my brother?
Kweli.
Asante sana. Tumeona mama yake aliyemzaa Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti, kweli?
Kweli.
Je, Yesu naye ameenda kwa sinagogi. Sinagogi na maana gani? Kama hujui nakusaidia.
Saidie.
Nikusaidie. Ukurasa wa 1229 King James Version, Biblia King James itakuelezea, kwa maana mimi nikikuelezea utasema wewe ni Muislamu. Qur'an ikikuelezea utasema yeye ni Waislamu. Soma hapo ndugu yangu.
Sinagogi. Sinagogi maana yake msikiti wa Yahudi.
Ala, Mariamu alikuwa kabila gani?
Myahudi.
Mtoto wake naye akawa kabila gani?
Myahudi.
Tukapata mama yake ameingia wapi?
Msikitini.
Mtoto wake naye akaingia wapi?
Sinagogi.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Watakaoingia msikiti watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Yesu na Mariamu walikuwa dini gani?
Waislamu.
Waislamu. Takbir. Na kama wewe unampenda Yesu, itabidi na wewe uwe nani?
Muislamu.
Kuanzia dini
Taking time.
Yesu akikupa zawadi, utachukua zawadi ya Yesu, utakataa? Ndugu yangu, sasa hebu angalia, mpe huyo. Nenda katika kitabu cha Mathayo 12 ama 21:12.
21:12.
Nataka aone. Tuangalie hapo.
21:12.
Inasemaje?
Yesu akaingia ndani ya hekalu.
Asante. Endelea.
Akawafukuza wote waliokuwa wakiuza na kununua hekaluni.
Endelea.
Akazipindua meza za wabadili fedha Na viti vyao waliokuwa wakiuza njiwa.
na nini? Ndio. Endelea.
Akawaambia, imeandikwa, nyumba ya baba yangu itaitwa nyumba ya swala.
Ndio. Ndio. Rudia hapo juu. Nyumba yangu.
Imeandikwa nyumba yangu itaitwa nyumba ya swala, bali nyinyi mmeifanya kuwa pango la wanyang'anyi.
Lakini nyinyi, Mpe. Yesu katika maisha yake ameingia katika nyumba mbili, sawa? Na yote ni kitu kimoja. Katika hekalu liko moja peke yake Yerusalemu, hii zingine ni photocopy. Inaitwa Baitul Muqaddas, msikiti mtakatifu wa Yerusalemu, sawa? Sasa Yesu alipoingia katika hekalu akapata kuna watu wanauza na kununua ndani, kweli?
Kweli.
Akawafukuza wote na akapindua meza zao, meza na viti vyao, kweli si kweli?
Kweli.
Akasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya nini? Ya sala.
Sala.
Nyumba ya sala, sawa? Wakati Yesu anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala, amepindua nini na nini?
Meza.
Na nini?
Meza na kufungulia wanyama wote.
Yani meza na viti, sawa?
Yeah.
Kwa hivyo nyumba ya Mungu ambayo kwamba Yesu anasema nyumba yake itaitwa nyumba ya sala, kumbe nyumba ya sala imekamilika ikiwa haina meza na nini?
Meza na viti.
Aha. Kati ya msikiti na kanisa wapi kuna meza na viti?
Kanisani.
Msikiti kuna meza?
Sijajua.
Hakuna. Msikiti, unajua kwa nini hakuna meza? Mpe huyo. Ufunuo wa Yohana 11 mstari wa kwanza. Kwa nini Yesu akatoa meza ndani ya hekalu? Unaona? Yesu alitoa meza ndani ya hekalu. Kwa nini Yesu alitoa meza ndani ya hekalu?
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Nikapewa mwanzi kama fimbo.
Na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu.
Mmoja akaniambia, Inuka ukalipime hekalu la Mungu Na madhabahu.
na madhabahu. Na hao wasujuduo, na hao wasujuduo humo.
Mpe maiki. Na hao wanaosujudu wapi? Yupo ama alikwenda? Kumbe ndani ya hekalu watu wanafanya nini?
Wanasujudu.
Wanasujudu. Ukiwa na meza na viti ndani ya hekalu utaweza kusujudu?
Hapana.
Ndio kwa maana katika msikiti hakuna meza na nini?
Na viti.
Ndio watu wafanye nini?
Wasujudu.
Unaona? Kumbe nyumba ya sala haifai kuwa na meza na nini?
Na viti.
Sasa wewe nyumba yako iko na meza na viti?
Yangu iko naye.
Kumbe Yesu anasema nyumba itakayokuwa na meza na viti ni pango ya kina nani?
Wanyang'anyi.
Kumbe kanisani ni pango ya kina nani? Waislamu takbir. Ndugu yangu, Sasa unaona eh?
Naona.
Sasa mimi nakukaribisha ndugu yangu, mimi nakwambia hivi, bado wewe umri wako mdogo. Na ikiwa leo utawacha katika hayo mambo kwenda katika pango la wanyang'anyi, utaenda wapi? 72:18 Qur'ani. 72:18 Qur'ani. Ukienda katika nyumba hiyo utakuwa wewe hauna shida tena.
72:18.
Na hao Waislamu wote hao unawaona wamesimama hapa watakukaribisha. 72:18.
Ndio hii hapa.
Hebu kidogo subiri kidogo nikiendelea.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Hebu Waislamu tena mkono juu. Barakallahu fikum. Tushushe mkono. Hebu Wakristo wa kweli. Wakristo wa kweli. Ndugu yangu jambo. Amani ya Mungu iwe nawe. Mkristo sio? Kuna Mkristo mwingine? Hebu Mkristo kama Mkristo nyosha mkono. Unaona, angalia. Angalia. Wakristo mkono juu. Sasa unaona ni aibu, unapata fedheha peke yako hapa. Na wameshajua Uislamu ndio dini ya haki, wamengoja kusilimu tu bado wewe. Usomee andiko.
18. 72:18. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Ndio.
Na kwa hakika misikiti